Tu wa watu humo kuna manufaa, kuna tonge la watu tu limo humo, ila kwa kisingizio cha kanisa, kwa kisingizio cha kuhubiri Injili, kwa kisingizio cha kuokoa watu, lakini hapo kuna ulaji wa viongozi wamo humo, na kuna fungu linatolewa fungu kwa ajili ya kuna fungu linatolewa ili lipelekwe kwa viongozi ambao wako tayari kupokea hiyo, kwa sababu kama kiongozi askofu mkuu mtokambali ungekuwa unaifahamu neno la Mungu kama lilivyo, hauwezi ukaweka kikundi cha michezo, ukakiweka kikundi cha michezo kanisani, ukakiweka kikundi cha michezo kitaifa, ukakiweka kikundi cha michezo kwa watu waliookoka. Hapo hauwezi ukazaa kanisa la watu, hauwezi ukazaa kanisa la watu waliookoka. Utazaa wapagani totally, utazaa wauni, utazaa wauni. Na huo uamsho hauwezi ukaja kutokea, hauwezi ukaja kutokea uamsho TAG ikiwa bado tutaendelea kuchangamana na mambo ya dunia, ikiwa bado tutaendelea kuwa watu ambao tunashikamana na ulimwengu unavyokwenda. Ulimwengu unavyokwenda, hatuwezi tukazaa kanisa, tutazaa wapagani. Biblia inasema kuna shirika gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Kuna shirika gani? Kuna mapatano gani kati ya mimi ninayeamini na huyo asiyeamini? Kuna shirika gani? Injili kweli tunahubiri kama TAG, mmeokoa wengi, mnao wengi. Kwa nini hao watu hawasimami? Kwa nini hao watu ni dhaifu sana, dhambi inawaburuza? Kwa nini? Kwa nini? Lazima tuwe tunajiuliza, tunatengeneza watu wanaenda mbele au tunatengeneza watu wanarudi nyuma? Lazima tuwe tunaangalia. Na hiyo ndiyo kazi ya askofu, hiyo ndiyo kazi ya kwanza kiongozi mkuu wa kanisa, mchungaji wa aina yoyote, ni lazima aangalie kanisa linaenda mbele au kanisa linarudi nyuma, na kinachowasababisha kurudi nyuma ni nini? Ikiwezekana kuna watu ambao bado dunia imo kichwani, ni lazima kiongozi awakemee watu hao. Wakiamua kutoka watoke, wakiamua kuendelea kukaa katika injili wakae katika injili. Kwa sababu injili siku zote lazima isakame uovu, lakini kuweka kitengo cha michezo kwa watu waliookoka na kusema kitengo hichi kinatumika kuokoa watu, hatuwezi tukaokoa watu, hatuwezi tukaokoa watu. Hapo kuna ulaji wa watu, na Biblia imesema tuwe na ushirika katika roho. Haujasema tuwe na ushirika kwenye michezo, hatujasema tuwe na ushirika kwenye uchekeshaji, hatujasema tuwe ushirika tuwe na ushirika kwa watu, tuwe na ushirika wa kwaya. Biblia haijaongea vitu kama hivyo. Imesema ushirika katika roho. Ni lazima tuwe na ushirika, ushirika wa mapatano katika maombi, upatano katika ibada, upatano katika namna ya kutengeneza neema na nguvu katika miili yetu. Sasa huo ushirika, mimi niseme TAG hapo kwa habari ya michezo, nyie hapo kuna watu tu hapo kwa maslahi yao kwa ajili ya chakula. Hapo hamwezi mkaihubiri Injili, wala hapo hamwezi mkaokoa watu ambao ni strong, ni maaskari wa Kristo, watu ambao wanasimama kumtetea Kristo waziwazi. Hapo mnatengeneza wapagani totally tu, mnatengeneza watu wapagani, watu dhaifu sana. Mnatengeneza watu ambao dhambi inawaburuza na shetani anawapeleka kwenye mawazo mabaya sana, zinaa inawakimbiza mbio. Mnatengeneza watu ambao kuvaa suruali sio dhambi. Mnatengeneza watu ambao hata dhambi haijui. Ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu. Licha tumezaliwa katika injili dhaifu, licha tumezaliwa katika injili ambayo uokovu wa zamani hatujaukuta, lakini tunashukuru Mungu kwa kipande tumesomewa maandiko katika Yeremia 6 mstari wa 16 anasema, simameni katika njia kuu mkaone habari ya mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema. Yesu alishabikia timu gani ya mpira? Yesu alishabikia timu gani ya mpira? Au Yesu alikuwa anachezea timu gani ya mpira? Au Paulo alipokuwa anaenda kuhubiri wapi timu za mpira, alienda akawa anachekesha chekesha ili watu waokoke? Hakuna kitu kama hicho. Hapo kuna ulaji. Hapo kuna fungu linatolewa tu. TAG, hakuna uamsho unaoweza kutokea kwa mipira. Hakuna uamsho wowote unaoweza kutokea kwa vichekesho.
Hakuna uamsho wote unaoweza kutokea kwa kanisa la TAG kama hamtaanza kukaa chini na kuanza kujichuja, kwa sababu nyie mpo wengi sana TAG, mko wengi, mko wengi, mko wengi, mko wengi, lakini mko wengi ambao ni watu ambao mnajiona mpo mmeokoka, lakini maisha yenu ni sawa tu na wapagani tu. Hey, maisha yenu ni sawa na mtu tu asiyeokoka, ni watu dhaifu sana. Ni kanisa ambayo tulitakiwa tuwe mifano kwa kuwaige, lakini kwa sasa hamna chochote tunachoweza tukawaigi nyie. Hamna chochote tunaweza tukawaigi. Hatuna chochote tunachoweza tukawaigi tukasema hii ni picha ya kanisa la Mungu, hii ni picha ya kanisa la Mungu. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama